Shukrani hizi ziende pia kwa watu wa Endadosh, kijiji cha Endadosh, mwenyekiti na serikali yake ya kijiji na Chama cha Mapinduzi na tawi hapa na wananchi kwa ujumla, watu wa hapa Maweni. Lakini pia niseme kwamba Mheshimiwa Mbunge, ninayo furaha kubwa kuweza kufika wewe Maweni hapa kwa siku ya leo. Najua una majukumu mengi ya kitaifa. Kwa sasa una nafasi sio pungua mbili, zaidi ya mbili. Ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya nchi nzima na mwenyekiti wa kamati ya bunge na bado mwenyekiti wa ubunge wa mkoa wa Manyara. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini Waswahili wanasema mzigo mzito mpe nani? Sijataja mimi. Mzigo mpe nani? Mzigo mpe nani? Sasa mpe mrangi, mpe mrangi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu, kwa kweli Mheshimiwa Mbunge ana kazi kubwa. Mara nyingi hapatikani kwa sababu ya majukumu yaliyo nayo makubwa. Leo hii ametoka Dodoma, atajisemea mwenyewe. Kwa hiyo niseme kwamba tumuombee dua Mwenyezi Mungu aweze kumpa afya njema na maisha marefu kwa ajili ya kuweza kutumikia katika jimbo letu hili. Lakini pia niseme kwamba Mheshimiwa Mbunge, kwa sasa tutapata nafasi ya kusoma baadaye, kuna mambo ambayo yanatusibu katika eneo letu hili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mbunge, kijiografia hapa Maweni, kituo cha Maweni na kwenda mpakani, kijiji cha mpakani. Ofisi ya kijiji iko mpakani kilomita 22 kutoka hapa. Kwa hiyo mara nyingi wananchi wa hapa hawawezi kwenda kwenye mkutano wapi? Wa kijiji pale kunakofanyikia hapa kijiji ni mpakani kule. Kwa hiyo jambo la kwanza ninachojaribu kuomba kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata, angalau tujaribu kufikiria kukua kijiji kitongoji cha Maweni hapa. Lakini naamini chini ya Mheshimiwa Mbunge na chini ya Mwenyezi Mungu na Chama cha Mapinduzi jambo hili linaweza kutekelezeka. Kama maji yametekelezeka kwa muda mfupi, hata linawezekana. Mheshimiwa Mbunge, jambo jingine ni zahanati. Mwananchi hapa akiugua hana jinsi ya kuweza kupata huduma ya zahanati au kituo cha afya. Kwa hiyo zahanati, Mheshimiwa Mbunge, nikuombe ndugu yetu, rafiki yetu, ulichukua hilo, angalau uone jinsi gani kwenye siku za mbele tuone jinsi gani kuweza kuwapatia watu zahanati. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kitongoji hiki sio kijiji, ni kitongoji, lakini naomba mtuangalie kwa jicho la mbali sana, ili tupate nini? Kijiji. Ndugu zangu, mimi kama mzee wenu na kwa niaba ya wanakitongoji wote wa Maweni, tunachoomba hapa jamani ni kijiji tu, ni kijiji tu. Sijui mheshimiwa mbunge na katibu kama mna habari, tumepata hata chimbo la madini hapa. Sijui kama mna habari. Sasa si neema inakuja hiyo. Masentrela yanapita hapa kila siku. Hiyo ni neema kubwa ya Maweni tumeipata.
Cha msingi Mheshimiwa mbunge ni hiyo aliyesema. Kila siku ananisumbua, sema mheshimiwa, tunataka kijiji. Tukaambia kijiji paka maombi, mwenye ruhusa ni rais wetu kwa mtazamo ambaye atakuwa anahitaji kufanya kadri aonavyo. Naomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umbali wa mkutano wa hapa, wanafanya mikutano mara mbili. Mkutano mkuu wa kijiji unafanyika Endadosh, ikishatoka Endadosh wanakuja tena wanafanyia hapa, kitu ambacho mkutano mkuu kwa mujibu wa sheria inatakiwa hiyo moja. Mheshimiwa, tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ifike wakati kwa vijiji ambavyo viko mbali pamoja na kata zingine ambazo ni kubwa pia waweze kutupa fursa hii tuweze kukaribisha huduma.
Nadhani naanzia kwenye ODC. Hapa mnajenga hoja kwamba eneo hili ni kubwa kiutawala, wananchi wanapata huduma mbali. Kwa hiyo vikao vinaanza kwenye ngazi hiyo, inakwenda kwenye ngazi ya DCC wilaya, inakwenda kwenye RCC, baadaye tunakwenda kule kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya jambo hili kuanza. Sasa niombe sana Mheshimiwa Diwani na timu yako, anzeni vikao vya chini ili utaratibu huo ufike hatua ya mwisho, tupeleke tayari kwenye serikali kuu kwa ajili ya kupatiwa kijiji hichi. Ndugu zangu, hili jambo mlianze haraka iwezekanavyo, ili pale ambapo Mheshimiwa Rais ataachia kugawa maeneo, basi na maeneo pia mpate kijiji cha pili kama ambavyo mmeomba. Kwa hiyo anzeni, sisi tutalisimamia. Jambo lingine ni jambo la fidia